Kutoka Zanzibar ambayo inajulikana mmiliki wake ni Joseph Kusaga. Nenda TCRA kaangalie. 92.1 ni frequency mpya. Yeye anasema amefanyia kazi. Nenda ka Google angalia frequency ya 92.1 ilikuwa ya nani kama alifanyia kazi. Kama ulifanya kazi sitasema. Sasa vitu vingine wewe ni msomi. Acha kushindana na watu ambao hawakusoma. Wewe unasema nimefanya kazi kwenye hiyo media. Hiyo media frequency yake ni 92.1. Ni frequency mpya haijawahi kufanya kazi. Unasemaje uliwahi kufanya kazi? Mwandishi, muda mwingine usitumie nguvu, tumia akili ndogo Mungu alokupa uliosoma na Mungu alokupa kumpa kujua huyu mwerevu, huyu ni mpumbavu. Automatic ni mpumbavu. Mfamaji haishi kutapatapa. Frequency 92.1 ni mpya, haijawahi kutumika kokote. Utasemaje nimekaa kwenye media niliyoifanya? Lakini yeye pengine alikuwa anajizungumzia yeye kwa sababu frequency yao ni Coconut FM. Coconut FM mmiliki wake ni Joseph Kusaga. Jibu umeshalipata mzee mwenzangu. Sina haja kutumia nguvu sana. Sasa nakupa breaking news nyingine. ALIKIBA anakuja na kama kampuni, najua atachukia, atauzika, maana huwa nikitoaga vitu vyake anachukia.
Kama mara ya kwanza
Na hii nakwambia anakuja na kampuni ya magari inaitwa Kings Car. Kama hivi unavyoona Toyota, Mercedes, BM, anakuja na Kings brand ya magari.
Yaani tueleweshe vizuri hapo.
Ambayo itakuwa Umeona Toyota ilivyo? Ni brand. Bwana sasa natembea gari gani? Toyota. Natembea gari Suzuki, natembea gari Nissan, natembea gari gani Mercedes. Inakuja Kings brand ya gari. Magari yanakuwa ni ya Kings ambayo yanazalishwa nje na duniani yanakuwa yanauzwa. Ni brand inakuja hiyo. Nakupa miezi 9 mpaka mwezi wa 9, siku ambayo nitazindua apartment zangu, naye atakuwa anazindua brand ya magari ambayo yatakuwa yanauzwa ulimwenguni. Kwa hiyo ukikaa na wewe unaweza kuingia kwenye nini? Natafuta gari. Kampuni gani? Kings.
Hiyo kilomita hii.
Sasa itategemea wewe, huku wengi tunanunua ambao magari yametumika. Kwa hiyo pengine nchi nyingine wametumia unanunua. Bwana mimi nataka Kings lakini imetumika kidogo Ulaya. Kwa hiyo ukitaka mpya unanunua kama utakuwa na uwezo. Hiyo nimekupa za nimekuibia hiyo.
Za ndani.
Mwezi wa 9 njoo nishike ugoni.
Kwa hiyo tupuuze maneno wanayosema kwamba clown sio ya nini afu moja kumepewa hela.
Sasa mimi nimekuuliza simple and clear. Wewe ni msomi mwandishi. Wote waandishi nyinyi wasomi. Nimeuliza 88.5 ni frequency za nani? Clouds FM. 88.9 ni frequency ilikuwa ya Coconut FM Zanzibar. Hata ukienda kwenye makablasha lazima unaonyesha mtumiaji wa kwanza na mtumiaji wa pili. Hawafuti hiyo. 92.1 ni frequency mpya. Utasemaje hiyo frequency ni ya kwako wakati frequency ni mpya? My brother. Sawa, wewe unasema radio ilikuwa radio gani tutajie ambayo ilikuwa inatumia 92.1? Kama jibu pale jibu utakuwa utaona ni Crown FM. Vitu vingine usitumie nguvu. Kwa sababu wewe ni msomi, umesoma, ukishindana na watu ambao wanaropoka mtandaoni unajidhalilisha. Mimi nimeshavuka huko. Mimi sasa hivi mimi nazungumza kama kwa level ambao ni mwekezaji. Mshaipata? Mimi nimeshavuka kwa maisha yangu ni ghali sasa hivi. Expensive life naishi. Naishi maisha ghali. Mimi ndio miongoni mwa watu wa maana kabisa ninaoishi duniani. Nakula kuku kwa mlija. Ushakula kuku kwa mlija? Zamani tukasema nakula kuku kwa mlija. Mimi naula kweli kuku kwa mlija. Sasa imagine kuku amepikwa vipi huyo?
Kwa hiyo Mwijaku, in short story kwamba Kusaga naye ana hisa zake WhatsApp.
Unauliza taarabu Pemba tena. Kwani Coconut Ndio maana nimekuuliza Coconut FM ya nani?
Juzi tumesikia makubwa. Juzi tumesikia makubwa. Juzi tumesikia makubwa sana Mwijaku.
Ndio maana nimekuuliza Coconut FM ilikuwa ya nani? Jibu ni hilo tu.
Maana nasikia sasa hivi kesi ziko mahakamani na nini.
Watajijua, utajijua, huwezi kumvuruga tycoon ukaachwa salama tycoon.
Mazito.
Sasa kama mimi leo unaambia nimvuruge ALIKIBA, nitakuwa mweu mpumbavu.
Lakini mazito.
Siwezi kumiliki kumvuruga mtu kama Konde, nitakuwa mpumbavu na mtu wa hovyo kuishi duniani tena kwenye jiji la Dar es Salaam. Unaenda kumvuruga vipi mtu kama huyo? Kwa hiyo atapanda nalo atashuka nalo.
Mazito lakini.
Ya kwetu macho.
Wewe mtetei, hakuna hamna unachotetea.
Mimi sitetei.
Kumlegezea.
Atapanda nalo atashuka nalo. Mtaka mawili moja umponyoka. Huo ni msemo wa wahenga wanasema. Mtaka mawili. Sina la kumaanisha. Kila mtu atakula kwa urefu wa kamba yake. Mungu akikuandikia 50 utakula 50. Mwijaku akiandikiwa 100 na Mungu atakula 100. Usijilazimishe kwenda kula 100 ya Mwijaku, utapasuka msamba.
Mazito.
Ujikute mjanja.
Huwezi kuwa mjanja kwa wajanja.
Lakini tukilipa mambo yanaisha.
Mimi najua, mimi sijui vitu unavyoongea wewe. Mimi ni kijana mnyenyekevu kabisa, kijana mtiifu wa serikali ya awamu ya sita.
Mtu wa maana kabisa.
Mtu wa maana kabisa mimi.
Mtu wa maana kabisa.
Usiniharibie karia yangu. Hala.
Sasa mtu wa maana, juzi umeatimba.
Kwa nani?
Kwa Mawasama.
Kweli. Na nimepokea kweli barua ya wito, barua ya demand notes kutoka kwa mwanasheria wake Ameniamuru nilipe milioni 300 na leo asubuhi nilikuwa benki nimelipa milioni 350, nimedeposit. Kikweli nimemlipa Maua, nimeingiza kwenye akaunti.
Umemlipa Maua
Kama kupita kwenye ukurasa wangu utaona wakati niko benki.
Tuliona mapema sana saa 2.
Mapema sasa saa 2 lazima ufuate sheria, kwa hiyo nimedeposit milioni 350. 50 ni ya pole ya kumpa milioni 300 ni ya faini ambayo nimeambiwa kulipa. Milioni 50 ni watu kwa pembeni kama nimewakwaza wapenzi wake, watu wake wa jirani na wapewe.
50.
Kwa hiyo nimeamua kutekeleza sheria kama barua ilivyonitaka. Na kupita kwenye ukurasa wangu uliona nimemuomba radhi Maua. Sasa hivi Maua sio Maua Sama tena. Boss Lady Maua Sama.
Umemlipa tayari.
Millionaire.
Ni milionea sasa hivi. Ukizungumza wasanii watatu matajiri sasa hivi hapa Dar es Salaam na Tanzania, Afrika Mashariki, Maua Sama ni msanii milionea. Sasa hivi ukienda kwenye akaunti yake kuna zaidi ya shilingi milioni 350 ya kwangu na nyingine za kwake.
Serikali ina maana imekunyosha MWIJAKU.
Lazima ulipe. Ukipewa lazima ulipe. Sasa Maua tayari sasa hivi ni tajiri. Mimi sasa hivi naweza nikasema ni chawa wa Maua Sama. Tayari nimemuingizia milioni 350. Kwa hiyo Maua Sama ni tajiri.
Bwana.
Kwa hiyo Maua Sama na Mwambino akikaa anaweza akamsokopesha Mwambino. Bwana chukua milioni 300.
Wewe.
Nimemuingizia milioni 350 Maua. Utasemaje Maua hawezi kumkopesha Mwambino? Wewe unazo milioni 350?
Mimi sina, lakini
Maua anazo kwenye akaunti yake, anaweza akamkopesha leo Mwambino, chukua hiyo. Fanyia mambo yako.
Mwambino anazo nyingi sana.
Una uhakika? Ndugu yangu unaongea uvute chochote lakini uhakika unao? Uhakika huo unao? Usio unaongea mdogo wangu, usiolijua.
Ndogo sana hizo.
Hakika wewe huna uhakika.
Uhakika unao? Tukisema
Sasa unazo wewe MWIJAKU DC, anakosaje Mwambino?
mimi msomi sasa. Mimi ni msomi, huwezi kufanisha mimi na Mwambino. Mimi nimesoma, I have 2 degrees. Mimi huwezi kunifanisha na yeye, ni pipa na mfuniko. Mimi nimemwacha mbali sana. Mimi nina upeo mkubwa, nimesoma. She, wazo langu nitakalochambua mimi tofauti na yeye. Mimi sitafuniwi niseme. Sio umeelewa? Unaongea na msomi mdogo wangu.
Unasema kwenye akili.
Degree holder. Alafu sio vyuo vya kata. Kuna vyuo vya kata sijui Buguruni International College sijui University, Mzumbe University na University of Dar es Salaam. Huingii bila Division 1.
Iliyonyooka tena.
Ilonyoka.
Unauliza taarabu pembe tena.
Okay, sawa. Ni interview zako zimemfanya Dulla Makabila awe mtu bora sasa hivi na amekili hilo. How do you feel MWIJAKU kuona kwamba MWIJAKU amenyoka kupitia
Sio huyo tu, watu wengi sana wananufaika na interview zangu ninavyozungumza, sema hawasemi. Miongoni mwao ni mtu wa hovyo sana Jinako. Mimi ndio nimeinspire Jinako atulie na ndoa yake, amchukue mwanamke aoe apumzike. Ni mimi, lakini anashindwa kuongea. Mke wake ananidie anasema bila wewe nisingekuwa na ndoa ile simama.
Ya jina
Nilikubali kumwambia mke wangu, mme wangu wewe kuwa star, mimi niwe mke kama MWIJAKU anavyoishi na mke wake. Lakini Jinako kwa kiburi chake anashindwa kukaa kusema MWIJAKU umeniinspire katika maisha ya ndoa. Kijana wa hovyo kabisa Jinako.
Jina.
Wa hovyo kabisa. Sio wapo wengi. Bosi wako wewe Haji Sunday Manara. Haji Sunday Manara El Bugatti.
El Bugatti?
Ndoa takriban 4 zimemshinda. Mimi nina ndoa moja, anatakiwa ajifunze kupitia mimi. Yaani yeye ana ukubwa wake, lakini kwenye swala la ndoa lazima nimpe tips za kuweza kukaa vipi na Zailisa. Ndoa iwe tamu.
Madini.
Lazima nimpe madini. Hivi hivi atafeli, ataangukia pua.
Lakini sasa hivi mambo
Yeye Haji anaweza kusema, che, ndoa haina hata miezi 6, tulia. Mimi nina mwaka wa 11 kwenye ndoa. Umeshanipata eh? Yeye hana hata miezi 6 ya ndoa, tila lazima anifuate, tukae nyumbani nimwambie ndoa inataka 1 2 3 4 5. Haji ni mzuri sana kijana wa madrasa, lakini kuna sehemu ndogo namshinda. Futuru. Na wewe nenda kwa futuru. Makameramani mpo ngapi?
Wako watatu.
Haya basi nyinyi kwa sababu mnarekodi mtakuja baada ya kamera nje ni wapi? Nenda mkafuturu. Sawa?
Shukrani sana MWIJAKU.
Msifanyie umalaya na hela zangu. Msifanyie hela yangu ina shida sana.
Shukrani sana.
Asanteni sana.